Habari kuhusiana na mbunge wa Gatundu Kusini Gabriel Kagombe ambaye hatimaye amekamatwa na kutiwa nguvuni kwa madai ya mauaji. Kagombe amekamatwa na maafisa wa DCI kutoka kitengo cha kuchunguza mauaji akiwa mafichoni kwenye chumba fulani mtaani Kileleshwa. Kagombe atazuiliwa kituoni Kamukunji hadi Jumanne wiki ijayo ambapo atashtakiwa. Mwanahabari wetu Ruga Ivala anatujuza mengi zaidi.
Saa za alasiri, mbunge wa Gatundu South Gabriel Kagombe alikamatwa akiwa nyumbani kwake Kileleshwa na maafisa upelelezi wa DCI na kupelekwa moja kwa moja hadi kwenye makao makuu ya idara ya upelelezi katika barabara ya Kiambu. Mbunge huyo anayehudumu kwa muhula wa kwanza alikamatwa akiwa mafichoni eneo la Kileleshwa saa chache baada ya hati ya kukamatwa kwake kutolewa asubuhi ya leo baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuridhia kwamba anapaswa kujibu mashtaka ya mauaji. Kagombe anatuhumiwa kwa makosa ya kusababisha kifo baada ya kuonekana kwenye video akifyatua risasi kiholela hewani juma lililopita baada ya rabsha kuzuka wakati wa kuzindua soko la kisasa la wakazi wa mji wa Thika. Rabsha iliyowahusisha wafuasi wa wanasiasa mbunge Alice Ng'ang'a na wale wa diwani wa Kamenu Peter Mburu. Rabsha hiyo ilisababisha kifo cha mwanaume kwa jina David Nduati, huku naye Anthony Kamau akiendelea kupigania maisha yake hospitalini. Wakazi wa mji wa Thika wakiandamana wiki jana kulilia haki ya kifo hicho. Juma lililopita Kagombe pamoja na wabunge wengine waliokuwa katika malumbano hayo waliwasilisha silaha zao katika makao makuu ya DCI kwa uchunguzi wa kubaini ni bunduki ipi ilifyatua risasi iliyomuua Nduati na kusababisha mwenzake kupata majeraha yaliyosababisha kulazwa kwake katika chumba cha wagonjwa mahututi. Kagombe atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji hadi Jumanne wiki ijayo kushtakiwa. Ruga Ival, TV47.
Na tukiachana na taarifa